Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya? Kwani iko shida gani? Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera. Kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. You know? Tunaelewana? Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. And I promise you, hii kazi nitafanya. Hii nitafanya hii. Hii ya kubadilisha hii Kenya, I will do it. Yes. Kwa mapenzi ya Mungu, I will do it. Kwa sababu siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become? Tunaelewana? So hii mambo yako sijui nini, sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, hajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe, priority yangu is not 2027. My priority is how do we change this country now? Because it is possible for us to do it now. And if we do that now, mambo ya 2027 itajisort mwenyewe. Na unajua uchaguzi ni Mungu na wananchi wanaamua. Si ndio? Si watu wengi mpaka na wengine hapa mlikuwa mnaamini ya kwamba hakuna vile huyu mtu anaweza kushinda Uhuru mwenye ako serikali, Raila mwenye ako na uwezo mingi. Si mlikuwa mnashindwa huyu mtu anazunguka hapa anataka atapita wapi kwa hii maneno? Leo nani rais ya Kenya? Because of the firm position we have taken against the cartels in the sugar industry. Leo Kenya, last year hatukuagiza sukari kutoka nje the way we have been doing forever. Tumezalisha sukari ya kutosha mpaka wale wakulima walikuwa wanahangaika. Kampuni moja ya Mumias tumelipa bonus for the first time in the history of Kenya. That is also a fact. Hawa wenye wa magazeti hawa na watu wa mitandao hawawezi kusema kwa sababu ndio ukweli. Wanajificha kwa ukabila, wanajificha kwa migawanyiko, wanajificha kwa mambo ambayo hayana maana. Kenya hii yetu, mambo ya chai, we've got this year an additional 40 billion shillings to our tea farmers, from 180 billion to 210 billion. Mambo ya maziwa hivyo hivyo, mambo ya kahawa hivyo hivyo. That is why our competitors cannot discuss issues, because on issues they don't even have an idea of what the issues are. Ndio unasikia wanaongea mambo ya kabila hii na kabila ile, mlima hii mlima ile, sijui kona hii kona ile, sijui watu hawa na watu wale, because yao ni mambo ambayo they have no bearing on how Kenya can go forward.